Yes, e bwana, mbele yako kama unavyotizama pichani ni mchezaji wa klabu ya Simba Sports ambayo leo wameshuka katika uwanja wa kimataifa, uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport Terminal 3, ambapo kama unavyomwona kwenye picha mwamba amekula mask na inasemekana kwamba huyu ndiye surprise ya kuelekea mchezo wa kesho kutwa, mchezo wa Simba Day kati ya Simba wekundu Msimba Simba na APR, yani APR ya kule nchini Rwanda, wenyewe wanajiita Armies Peoples of Rwandese. Yani hili ni jeshi kama ilivyokuwa jeshi la wananchi JWTZ, lakini kule ni APR Armies Patriotic, no, ni Armies Patriotic Rwandese. Kwa hiyo Rwandese nikiwa namaanisha raia wa Rwanda. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo picha unaitizama ama kama vipi ambavyo unatizama video hii, huyu ni kama nilivyotangulia kukwambia ni Elie Mpanzu, tayari ni miongoni mwa wachezaji ambao wameungana na kikosi cha Simba Sports, na kama jinsi ambavyo unatizama amevaa uniform na amekula maski, lakini si miongoni mwa wachezaji ambao jezi zao ama uniform zao zina namba wala jina. Kwa hiyo ni tutegemee surprise hii kutoka kwa Simba Sports wakienda kumtambulisha Elie Mpanzu kwenye siku ya Simba Day Jumamosi. Na Simba wametegemea ama wanatarajia kufanya mambo makubwa kuelekea Simba Day, na surprise ziko ni nyingi, lakini kubwa ambayo mashabiki wa Simba wanaitegemea ni hii ya Elie Mpanzu. Kwa nini mashabiki wa Simba wanaitegemea sana surprise hii? Kwanza tukirudi nyuma, msimu uliopita, msimu juzi kuelekea msimu jana, kuliibuka stori za kutakikana kwa mchezaji raia wa Kongo ambaye sasa hivi yuko China. Hapa tunamzungumzia Cesar Manzoki, kwamba alikuwa ni ajiunge na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hata kwenye mkutano mkuu wa Simba alikuja akasalimia kwenye mkutano mkuu na ndiye aliyeleta lile jina la manyoka nyoka kwamba yeye asingeweza kusajiliwa ndani ya Young Africans kwa sababu anavaa jezi za manyoka nyoka. Kwa hiyo baada ya kupita dirisha la usajili zikaibuka kwamba story kwamba ilikuwa ni uongo, ni uvumi, ni uzushi kwamba Simba wasingeweza kumsajili Cesar Manzoki, na ilikuwa ni propaganda tu kwa upande mwingine kwamba isingewezekana kumsajili mchezaji huyu kwa maana ya gharama ambazo zilikuwa zinatakikana ili mchezaji huyu aweze kusaini ndani ya Simba, lakini vile vile jinsi ambavyo management ya Cesar Manzoki namna ambavyo walikuwa wamepanga bei yao kidogo, ilikuwa ni mchezaji mwenye gharama kubwa zaidi ya milioni 800 ingewatoka Simba Sports ili wampate Cesar Manzoki. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi mno kuhusiana na usajili ule. Mwisho wa siku dili likafungwa na mpaka leo hii ninavyozungumza nawe Cesar Manzoki hakusajiliwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa usajili huu katika msimu huu 2024 2025, ziko stori zinazomhusisha Elie Mpanzu, raia wa Kongo huyu kutoka katika kikosi cha AS Vita, ambapo inasemekana ni winga, ni mchezaji winga, anatokea upande wa kulia ama kushoto, lakini anaongoza kwa asisti katika nafasi yake. Kwa hiyo Simba anahusishwa sana na usajili huu, na kama jinsi unavyoona namna ambavyo anazungumza na wachezaji wenzake na jinsi ambavyo amecooperate, inaonekana wazi kwamba Elie Mpanzu alikuwepo kambini muda mrefu sana, na ikumbukwe kwenye siku ya AS Vita ambayo imepigwa juzi, Elie Mpanzu hakuwepo kwenye miongoni mwa wachezaji ambao Walitambulishwa ili kuendelea kutumikia kikosi cha AS Vita, na ziko stori nyingi ambazo zinasemekana kwamba Elie Mpanzu yuko kwenye majaribio ya siku 30 ndani ya kikosi cha KRC Genk ya nchini Ubelgiji, lakini sasa hivi tunamuona mwamba ametua na kikosi cha Simba Sports akiwa amekula maski, na imekuwa ni jambo la protocol sana kumuona mchezaji mwenye kariba hii akiwa amevalia maski katika eneo kama la airport, kitu ambacho hakiruhusiwi kwa wageni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na usajili huu wa Elie Mpanzu, ingawa wapo wengi ambao hawaamini kwamba Elie Mpanzu anaweza akasign ama msimu unaokuja akavaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ofa ambayo anayo nchini Ubelgiji ni ofa kubwa. Kumlazi ni ofa kubwa kiasi ambacho kinaweza kikapelekea jamaa akabadilisha mawazo. Tunajua raia wa Kongo wengi, raia wa Kongo ni wachezaji ama ni watu ambao wao wanaweka maslahi mbele zaidi. Wanachoangalia kwao ni pesa, kwa maana wanajua walikotoka na management ambazo zinawasimamia wachezaji raia wa Kongo. Ni dhahiri shairi kwamba wao wanachokiangalia ni maslahi na si kitu kingine. Na captain wa klabu ya Simba kwa sasa hivi Mohamed Hussein Zimbwe Junior pia amethibitisha kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika kambi ya Simba Sports katika nchi ya Misri na jiji la Ismailia, na ameeleza vitu vingi namna ambavyo wachezaji wapya ama usajili huu mpya, namna ambavyo wamecooperate kwa haraka na viwango vyao kwamba ni vikubwa kwa kiasi chake, na wana Simba wategemee mambo makubwa katika kipindi hiki ambacho wanaenda kuanza msimu mpya, msimu wa 2024 2025, ambapo matumaini makubwa sana, wengi wakidai kwamba ama wakiwa wanaombea kwamba Simba Sports ana uwezo wa kutoa ubingwa huo ambao imekuwa ni ndoto wameukosa kwa kipindi cha miaka mitatu mtawalia, yani miaka mitatu mfululizo mnyama hajachukua kombe la ligi kuu, ambalo pengine ilikuwa ni ndoto na huwa ni ndoto ya kila timu ambayo inashiriki katika ligi kuu yoyote. Kwa hiyo ni swala la muda kuona kwamba je, wachezaji hawa ambao wamesajiliwa wataenda kuzaa matunda ya namna gani. Na hapa manager wa timu ya mpya, huyu ni manager ambaye alikuwa katika maendeleo ya timu ya vijana, ambaye kabla ya kwenda katika kazi yake ya maendeleo ya vijana pia alishakuwa manager wa Simba, amerudi kwenye nafasi yake. Patrick Rweyemamu naye pia alikuwa na haya ya kuzungumza. Acha tumsikilize tujue ni vitu gani ambavyo kwa upande wake kama manager, namna ambavyo amecheki kikosi, hali ikoje, morali ikoje. Huyu hapa Patrick Rweyemamu.
Tumeweza kurejea salama salmini. Kambi ilikuwa nzuri, kambi yenye mafanikio. Ingawa muda ulikuwa mchache, lakini nadhani mwalimu yale yote ambayo aliyategemea ameweza kuyapata kwa kiasi kikubwa, na bado tuna takriban wiki moja mbili kabla ya ligi kuanza. Tunaamini mwalimu atakuwa amekamilisha yale ambayo ameyalenga.
Safari ya Egypt, meneja, imeongeza kitu gani ndani ya uwanja na nje ya uwanja?
Nje ya uwanja unaweza ukasema imeongeza umoja. Unajua pre-season kwa sababu ukitambua ni kwamba wachezaji wengi waliokuja ni wapya, takriban nusu ya kikosi cha msimu huu kitakuwa na wachezaji wapya. Kwa hiyo lazima kuwepo na coordination ya kufahamiana, kuelewana. Ndani ya uwanja mwalimu kafanya yale ambayo anayatarajia, mfumo wa kuutumia katika msimu huu wa 24 25, malengo aliyojiwekea na kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri 24 25.
Meneja, umefika siku chache tu nchini Misri, tuambie namna ambavyo kambi ilipita na maingizo mapya.
Kambi ilikuwa nzuri, wamenikaribisha vizuri. Timu ina vijana wengi sana. Timu ina vijana wengi sana. Nachoweza kuhakikishia Watanzania, wadau wa soka, wapenzi wa Simba Sports Club, wana kikosi bora kwa msimu huu. Wana kikosi bora, watarajie kupata matokeo mazuri, matokeo yenye ushindani na mpira wenye burudani. Simalizika jamani.
Sisi tumekosea kitu kimoja. Tungefanya kama tufanyaga mkoani, tunapokwenda airport tunakuwa pick up kubeba mizigo, afu gari hizo kwa wachezaji. Na leo tuondoka kwa staili. Wale watakalipa dada.
Kweli ubaya ubwela.